Kuna mabango hapa. Tumaini letu limebaki kwa chama cha haki CUF. Tunaomba mtuvushe tufike nchi ya ahadi. CUF inatosha. Asante sana. Wewe umegeuza bango lako. Msituombe kura kama hamtendi haki kwa ndugu yetu Tundu Lissu. CUF chama cha haki, mbona hamsemi kitu? Asante sana, nitasema hilo. Serikali ya CCM imeshindwa kutekeleza ahadi zake, hatuitaki. Safi sana. Lissu ni sauti ya wanyonge, haki itendeke ili awe huru. Gombo ukipata usimsahau kijana wetu. Nawashukuru sana ndugu zangu. Jamani, mimi kwa jina naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Mimi niko hapa leo, nimeshaanza kuzunguka sehemu mbalimbali za Tanzania kuomba wananchi wa Tanzania wanipe ridhaa ya kuweza kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niweze kuongoza wananchi wapate haki zao wanazozihitaji. Mpaka dakika hii, kabla hata sijaanza kuongea, nimeona mabango hapa yanazungumza kero mbalimbali, lakini nimeziona kero zao, nitazizungumza muda sio mrefu. Ndugu zangu, katika Tanzania hii serikali ya Chama cha Mapinduzi imewasahau wa Tanzania. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haizingatii haki. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inajali matajiri kuliko watu wa kawaida, mpaka inafikia hatua kufika tu hapa nimeshapewa kero, nimepewa kero ya maji, nimepewa kero ya umeme, nimepewa kero ya afya, hospitali ni ngumu ngumu na vitu vingine kama hivyo, pamoja na haki ya uhuru wa kujieleza ambayo leo hii tunaona Tundu Lissu anapata nayo shida mahakamani. Sasa naomba nianze na hili swala la mabango yaliyokuja hapa. Ndugu zangu Wanaikungi, naomba niwaambie msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Hili mliloniambia la kijana wenu Tundu Lissu nimeshalipata na nimelipata vizuri kabisa. Nataka niwarudishe nyuma kidogo, ndugu zangu Wanaikungi na Watanzania wote kwa ujumla. Miaka ya 70 ambayo mimi nilikuwepo duniani, wengi wenu ni vijana ambao mnaambiwa taifa la kesho, hamkuwepo, lakini mimi nawaambia ni taifa la leo leo. Miaka ya 70 kulikuwa na swala la uhaini ambalo miongoni mwa hao wahaini waliokamatwa alikuwa Bibi Titi Mohamed. Nyerere alimweka ndani na baadaye akahukumiwa akafungwa. Lakini Nyerere huyo huyo akiwa rais, kwa mamlaka alionayo kama rais aliyokuwa nayo, aliweza kumtoa Bibi Titi Mohamed na wenzie wakaondoka, lakini walikuwa na kesi ya uhaini kama hiyo ya Tundu Lissu. Miaka ya 82 mtakumbuka pia kina Eugene Maganga, kina Mapunda, kina nani huyu alikuwa Simba huyu nani, mnamkumbuka nani huyu? Ha? Huyu nani wa Iringa huyu? Hans Poppe, yes, wewe uko vizuri. Hans Poppe. Hawa walitaka kumpindua Nyerere miaka ya 82. Walikamatwa na walipelekwa mahakamani na wakahukumiwa. Lakini Mwinyi alivyokuja madarakani aliwaacha huru. Sasa leo hii nataka niwaambie ninyi Wanaikungi na Watanzania wote, rais anapokuwa na madaraka kama rais anakuwa na uwezo wa maamuzi. Mimi mkinipa madaraka ya kuwa rais niongoze nchi ya Tanzania, Tundu Lissu atakuwa huru siku ya kwanza tu. Mimi nikimaliza kuapa atakuja kuwasalimia Ikungi hii. Mtatumia sheria zilizopo ambazo alizitumia Nyerere kumwachia Bibi Titi Mohamed na wenzie. Mtazitumia sheria ambazo naamini hazijabadilika alizotumia Ali Hassan Mwinyi kuwaachia kina Hans Poppe, kina Eugene Maganga na kina Kanali Mapunda wakabaki huru kwa kesi hizo za uhaini. Na Tundu Lissu sio muda mrefu, ni uamuzi wenu tarehe 29 mwezi wa 10, mimi mnipigie kura za kutosha, Tundu Lissu atatoka nje kwa mamlaka mtakayonipa, na kwamba atarudi huku na tutaungana naye kwenye swala moja kubwa la kudai haki za Watanzania kupitia katiba mpya ambayo nitaanza kuifanyia kazi, na yeye atakuwa mjumbe.
Wa hiyo kamati ya kutengeneza katiba mpya, huyo Tundu Lissu. Kwa hiyo msiwe na shaka, ninyi nipeni kura zitoshe, zienee, niwe rais. Mtayafanya waliofanya marais ambao watakuwa walinitangulia mimi, kuwaachia ambao walikuwa wamehukumiwa kwa kesi za uhaini, na Tundu Lissu atakuwa huru. Tundu Lissu safi safi kabisa, Tundu Lissu, haki isimame, haki. Kwa hiyo ndugu zangu, sitatumia miujiza mingine yoyote, ni kura zenu zikiniweka pale, nitakwenda nikazitumia sheria hizo hizo zilizopo kumwachia Tundu Lissu kama walivyoachiwa watu wengine ambao walishtakiwa kwa uhaini miaka ya nyuma, wakaachiwa na watu wanaoitwa marais kwa mamlaka waliokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawafuta machozi Wanaikungi, na nitawafuta machozi Wanachadema, nitawafuta machozi wapenda demokrasia wote Tanzania kwa kutumia mamlaka mtakayonipa ninyi, ndio nitayatumia kuhakikisha kwamba demokrasia Tanzania inaenda vizuri. Na hili sita sita kulifanya haraka sana, kwa sababu hata mimi naiona demokrasia inavyokandamizwa. Kwa sababu mkiangalia sana chama cha ACT Wazalendo, mgombea wake ameenguliwa kwa sababu ya kutokidhi vigezo vya kugombea urais. Lakini kuna wagombea wengine tunaowajua, hata nisipowataja majina yao, mnawajua kwamba nao wameingia kwenye michakato ya urais bila kufuata taratibu. Lakini mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. ACT Wazalendo rais wao wameondolewa, lakini makosa alionayo ni kama makosa haya haya ya Chama cha Mapinduzi, lakini demokrasia na haki haijazingatiwa. CCM ndio utaratibu wake kukanyaga demokrasia na kukanyaga haki na kutozingatia matakwa ya wananchi. Kwa hiyo wengine inaona shida, wengine inataka yenyewe iendelee peke yake. Kwa hiyo sisi kama wapinzani tunasema hivi, tumeona mwenzetu ananyolewa, sisi ndio wapinzani na sisi tunatia maji, maana inawezekana wakati wowote yule amemaliza kunyolewa na sisi tukaanza kunyolewa. Sasa Watanzania, tunapozuiwa sisi kuzungumza, mnazuiwa ninyi. Tunapobanwa sisi, akibanwa Tundu Lissu, akibanwa Mpina, vikibanwa vyama vya siasa vyote visifanye kazi yake, ibaki CCM peke yake, ndo mtakaa bila madawa, ndo mtakaa umeme wa kukatika katika, ndo mtaishi bila kutibiwa, ndo elimu yenu itakuwa ya shida. Mambo yote haya yote mtayapata. Ajira zitakuwa za shida kwa sababu CCM iko madarakani. Sasa ninawaomba ndugu zangu, mnipe kura zenu tarehe 29 ili niweze kuwafanyia mambo mengi pamoja na yafuatayo. Cha kwanza nitakachowafanyia, matibabu yatakuwa bure kabisa. Hakuna mtu atakayetozwa hata senti moja ya kutibiwa. Hospitali zetu tutahakikisha zina madawa na tutatengeneza viwanda vya kutengeneza madawa. Madaktari wote walioko mtaani ambao hawajaajiriwa wote wataajiriwa. Hili nitalimaliza dakika moja baada ya mimi kuapa, kwa sababu nikimaliza kuapa, najua mimi nilikuwa mkurugenzi wa halmashauri, najua upungufu wa watumishi wa umma ulioko kwenye serikali naujua. Kwa hiyo najua na namna gani nitauziba. Maadamu wako mtaani watu wenye elimu zao na kwenye maeneo yetu ya huduma kuna upungufu wa watumishi, mimi nitachukua wale, taziba gepu, imeisha hiyo, imetoka. Kwa sababu hata kama wanasema hakuna kazi kwa sababu hakuna pesa, ni uongo. Kama kuna upungufu wa walimu na walimu mtaani wapo hawana kazi, hapo swala sio kwamba hakuna kazi. Pale kazi zipo, ila pesa ndiyo haipo. Na pesa haipo kwa sababu gani? Pesa haipo kwa sababu kuna wala rushwa ambao ni Chama cha Mapinduzi na wateule wake. Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu, hakijui kutumia pesa kwa manufaa ya wananchi, kinawanyima haki. Kiko bize kuhakikisha msafara wa mgombea una magari 200 500, yote yamepigwa kijani, wanachangisha bilioni 86 kwa siku, badala ya kuzipeleka hospitali wananunua vibaiskeli, wanakwenda kununua kadi za wapiga kura, wanahakikisha kwamba wanabaki madarakani kwa nguvu nguvu. Ndugu zangu, niwaambie, Chama cha Mapinduzi kimeshawafelisha kuanzia miaka mingi. Umefika wakati sasa wa kukiondoa Chama cha Mapinduzi. Na mwanaume Gombo Samandito yupo hapa akajitolea, mpeni nafasi hiyo mwanaume Gombo Samandito akawatumikie na kuhakikisha mali asili ya Tanzania inawanufaisha Watanzania.
Elimu kwenu itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Hakuna atakayetozwa gharama za elimu, hakuna atakayechangishwa pesa ya dawati, hakuna atakayechangishwa kujenga darasa, na hakuna atakayechangishwa kujenga kituo cha polisi. Polisi hawa tutawajengea vituo. Hawa ni watu wanaokula kodi yetu ili watuhudumie, ni watu wema. Tutawahudumia vizuri, watuhudumie vizuri ili waache tamaa, wasitutandike virungu kwa maelekezo ambayo ni ya ajabu ajabu. Kwa sababu polisi hawa saa nyingine wanafika mahali wanatii maelekezo ambao hawayapendi, ila watafanyaje? Kwa sababu wameajiriwa. Wanatandikwa vikokotoo vya ajabu sana hawa, na wafanyakazi wengine wa serikali vikokotoo na makato mengine mengi tu wanayofanyiwa. Sisi kama CUF tunasema watumishi tutawajali, tutawajengea nyumba, wanaoajiriwa tutawapa barua ya ajira pamoja na kiwanja. Viwanja viko vya kutosha kuwapunguzia tamaa na makali ya maisha ili watuhudumie vizuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi unakwenda kwenye ofisi ya mtu unakuta kanuna we, unamuuliza unaninunia mimi kwa sababu gani? Ah, toka, sijui imefika wapi na nini. Kumbe kaacha nyumbani mgonjwa, hana hela ya kumpeleka hospitali na mfukoni hakuna hela. Anamwona mteja akija kama chanzo chake cha mapato. Ndugu zangu, tuachane na CCM ili hayo mambo yote yaishe, na uwezo huo upo. Kabla Magufuli hajaondoka madarakani, alitunga sheria inayolinda maliasili za Tanzania na bunge la Tanzania likaridhia likaipitisha. Alipofariki maskini wa Mungu na Mungu amrehemu marehemu Magufuli, hiyo sheria imekanyagwa vya kutosha. Maliasili za Tanzania zimeuzwa na hiyo sheria haijafutwa, ipo. Ukienda maliasili zetu kama bandari na vinginevyo, kuna mikataba ya ajabu ajabu ambayo lazima CUF tukiingia madarakani lazima tuipitie upya, tuone kama inahitajika, ina manufaa au haina. Tukiona imekaa vibaya tunafuta. Misitu yetu yote imeshapelekwa kwa wageni. Wamasai kule wamehamishwa kwenye maeneo yao, wanapelekwa sehemu nyingine. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiangalii mtu anapata tabu gani, ila tajiri anaishi kwa amani kiasi gani, ndio serikali ya Mapinduzi inapata raha. Kwa hiyo serikali ya wananchi CUF inasema kwamba haitawaacha nyuma pia wazee wa Ikungi na Watanzania wote watalipwa mwisho wa mwezi ukifika, kwa sababu ni mashujaa, wameizalishia nchi hii na wameitumikia nchi hii kuhakikisha kwamba haina njaa. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi watapewa posho ya kujikimu badala ya kusubiri hizi pesa za TASAF ambazo zinakuja, wanaambiwa mpaka wachimbe mitaro ndo wapewe hizo pesa. Sio kwenye serikali ya CUF. Nawaambia ndugu zangu, haya mambo yanawezekana kwa sababu Tanzania ni tajiri mno. Tanzania hatuna tatizo la pesa ndugu yangu, hatuna tatizo la maliasili, hatuna tatizo la utajiri wowote. Tanzania tuna tatizo kubwa la rushwa ambayo ni kansa, haina matibabu, na serikali ya Chama cha Mapinduzi imekumbatia hiyo kansa, na mpaka inafikia hatua serikali ya Chama cha Mapinduzi inasema yenyewe itatibu kansa, lakini haisemi itatibu kansa ya rushwa, inasema itatibu kansa ya ugonjwa wa kansa bure, itatibu kisukari, itatibu figo, magonjwa mengine mtajitegemea. Kwa hiyo linapokuja swala la magonjwa mengine mtajitegemea, yenyewe imechagua magonjwa. Lakini kuna ugonjwa mwingine ambao haiusemi. Kansa aina ya rushwa, kansa aina ya ufisadi, kansa aina ya wizi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kutamka hiyo neno hata mngefanyaje, kwa sababu wao wenyewe wanafika mahali wanasema wazi wazi, ninyi wafanyakazi wa umma tunajua mnakula, lakini sasa mnakula vibaya, unakwenda mpaka kula kwa mwenzio, kula kwa urefu wa kamba yako, usimchokoze mwenzio. Huyo ni kiongozi wa nchi anazungumza hivyo. Haya siyo maneno ya Gombo Samandito, ni maneno ya Chama cha Mapinduzi. Wafanyakazi na watumishi wa umma wanaambiwa wale pesa za umma, wanahamasishwa na kiongozi wao waitafune wenye meno hiyo pesa, kwamba wasiingiliane tu, lakini wale. Halafu baada ya kumalizia kusema maneno hayo, Chama cha Mapinduzi hicho hicho kupitia viongozi wake wakasema, sasa hatusikilizi mtu, sisi ni viziwi.
Sisi ni viziwi, hatusikilizi mtu. Wewe ukilalamika shauri yako, ukifanya nini shauri yako, ili mradi sisi tulioamua kuyafanya tunayafanya. Alisema hivyo kiongozi wao wa Chama cha Mapinduzi, na hata mkifuatilia taarifa hizo ziko kwenye mitandao, ziko kila mahali. Alisema yeye ni kiziwi, hasikilizi watu, anafanya anaona yeye anafaa. Sasa anaona anafaa ni kuwanyima madawa, ni kuwatoza michango ovyo ovyo, ni kuchukua hela nyingi tu na kuzipeleka kwingine, ni kuuza mali asili ya Tanzania, madini hayachimbwi, yameuzwa migodi yote. Hayo ndio anayoyafanya, na mkimwambia anasema yeye ni chura, hasikilizi mtu yoyote, ni chura kiziwi aliyeshinda mashindano ya kupanda ngazi. Wengine vyura wakashindwa, wakashuka chini, wakamuuliza chura yule kwamba wewe bwana umefauluje kufika kule? Chura yule aliwaambia kwamba yeye ni kiziwi, na kiongozi wa CCM akasema na yeye ni kiziwi, akawaambia watu wake, chapeni kazi mnavyoona inafaa, msiwasikilize hao watu, kwa sababu mjue kwamba mamlaka zilizoko hapa, rais na watu wake, zote zinatokana na kura zenu. Katiba ya Tanzania inasema hivyo kwamba mamlaka ya rais yanatokana na wananchi. Sasa leo hii watu waliokutuma unatangaza kabisa, rais wa nchi unatangaza kwamba mimi sitasikiliza watu, mimi ni chura kiziwi. Jamani, hata aibu tu hakuna. Unatangazia Watanzania wewe umekuwa kiziwi, huwasikilizi waliokupa kazi. Hata mbwa huwa anasikiliza tajiri yake, akimwambia kamata yule anakamata. Wewe watu wamekupa kazi, halafu unazungumza kwamba huwasikilizi waliokupa kazi. Mimi nawafungua macho, lakini najua haya mambo mnayajua. Toa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnaogopa kuitoa, msilalamike tena kwamba mna matatizo, kwa sababu hatuna njia nyingine ya kufanya. Leo hii mnalalamika Tundu Lissu kashtakiwa kule kwa kesi za uhaini, mnalalamika maji, mnalalamika mambo hayo yote. Njia moja tu ya kuyafanya haya yakae vizuri na haki zenu zipatikane ni njia ya kwenda kupiga kura. Ndugu zangu, msije mkajidanganye mkadanganywa na mtu kwamba msiende kupiga kura. Msipokwenda kupiga kura, mtamnyima Gombo utaratibu wa kuja kuwa rais na kuja kuwasaidia. Mtaendelea na chama chenu cha Mapinduzi hicho hicho. Lakini mimi nawaambia, nendeni mkapige kura siku ikifika, mpige kura nyingi kwa CUF ili mtoe madaraka kwa CUF iweze kuwahudumia, kwa sababu msipokwenda kuchagua mtakuwa mmesusa, na Waswahili wanasema ukisusa wenzio wala. Msifikiri CCM walivyo halafi, mkiacha kwenda kupiga kura wataacha kusema kwamba wameshinda. Mtaacha kwenda kupiga kura na watasema wameshinda na wataendelea kuongoza nchi. Itakuwaje? Sasa mimi nasema hivi, hayo maswali ambayo wana CCM wenyewe wanatufungua macho, ambayo sisi tulikuwa hatuyajui na tumeyajua. Sasa tunataka mtupe mamlaka sisi, halafu tuone nani atapotea hapa, halafu akipotea tuone wasimamizi hao wataendelea kukaa wanafanya nini hapa kwenye serikali ya CUF. Mkitupa sisi, nawaambia Mtanzania hatapotea, na akipotea ule mlolongo wote ule unaohusika na ulinzi wa raia, ule mlolongo ule, chaneli hiyo haitaamini kuzaliwa Tanzania. Na wahakikishia hilo, hawataamini, kwa sababu wakati huo sitakuwa nazungumza kama ninayezungumza hapa, nitakuwa amiri jeshi mkuu, command in chief, majeshi yote na vyombo vya dola vitakuwa chini yangu. Sasa nione mtu sasa anapoteza mtu halafu na yeye hajapotea. Ndugu zangu, nayasema haya kwa uchungu mkubwa, kwa kuangalia Watanzania wanavyoteseka. Mimi ni Mtanzania ambaye nayaona mateso yenu na mimi nimeishi mateso yenu. Kwa hiyo naomba msiwe waoga. Uoga wako ndio umaskini wako, na nguvu ya mnyonge ni umoja. Kuweni wamoja, msiwe na hofu. Mimi nazungumza hayo kwa sababu nayajua kwamba tunaweza tukayaondoa kwa kura zetu, lakini sio vinginevyo. Naendelea kusisitiza hili la kwenda kupiga kura. Msikose kwenda kupiga kura. Mkikosa shauri yenu, mtakuwa mmechagua matatizo. Katuchagueni. Yuko hapa mwanaume wa shoka anaunguruma hapa, atawasaidia huyu mwanaume wa shoka huyu, na wala hakuna utani hapa. Mimi sina cha mswalie Mtume, mimi nitayafanya haya ninayosema, ili mradi mnipe hayo mamlaka.
Kwa sababu mimi nategemea mamlaka kutoka kwenu. Mkinipatia hamtajuta, na mkiona naenda kinyume, msisite kuandamana kusema Gombo hatukutaki, kwa sababu swala la kuandamana limo ndani ya katiba na maandamano ni kitu halali kama mnaandamana kwa ajili ya kupinga udhalimu ambao unafanywa na serikali yenu. Nikataeni mara moja kama haya nayosema sitayafanya. Msisubiri uchaguzi, na mimi nitakuwa tayari kuondoka bila kusubiri uchaguzi. Hamwezi kuwa mnachezewa chezewa namna hii wa Tanzania. Mnakuwa kama nyumbu wa porini kule, mnaliwa, analiwa mmoja yenyewe, wengine mnaangalia tu. Haiwezekani hii. Kataeni huo udhalimu. Na muda wa kukataa udhalimu ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. Msifanye vitu vingine. Kapigeni kura, msiache kupiga kura. Mimi sina mengi sana kwa leo, naomba niishie hapa kwa kuwaombeni. Chagua chama cha CUF kwa kupata haki zako zote unazozihitaji, na kwamba kijana wenu wa hapa, siku nimepata mamlaka, nitatumia mamlaka hayo kwa sheria zilizopo ambazo Mwalimu Nyerere na Ali Hassan Mwinyi, marais waliotangulia, walizitumia kuachia waasi ambao waliambiwa kwamba wahaini. Na mimi nitatumia sheria hizo hizo kumwachia Tundu Lissu. Atarudi hapa, mtaendelea kuishi naye na tutatunga naye katiba na demokrasia itatamalaki. Asanteni sana, asanteni sana. Nawatakia jioni njema, asanteni sana.